Habari za wakati mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Dodoma TV. Karibu sasa tena tukufahamishe mengine ambayo yamechomoza hii leo katika ulimwengu wa soka. Na leo ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko kuna mengi zaidi ambayo yameendelea kutrend zaidi kuhusu soka la bongo, soka la nchini Tanzania hapa. Lakini kabla sijakujuza zaidi hasa ambacho kimechomoza, nikwambie tu kwamba hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram na Twitter tunafahamika kwa jina la Dodoma_TV, na kwenye Facebook andika Dodoma TV utatupata vizuri kabisa hapo. Lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hiyo ya Dodoma TV ili uwe wa kwanza basi kufahamu mengi ambao sisi tutakuwa tunakuwekea hapo. Kila tu yanapokuwa yamewekwa, basi wewe unakuwa wa kwanza kuyapata kwa uzuri kabisa mkubwa. Leo kwenye stori za kimichezo ambazo zimetrend zaidi ni kuhusiana na sakata la Faisal Salum, ambaye huyu ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambalo linaonekana kuchukua sura mpya kabisa. Jana tulikupa taarifa kuhusiana na sakata la Faisal. Klabu ya Yanga ilimpa masharti matatu Faisal Salum kwa ajili ya kurejea kambini pale. Moja ilikuwa ni arejee kambini kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu, lakini jambo la pili ilikuwa ni yeye arejee kwa ajili ya kufanya mazungumzo katika kuboresha maslahi ya mkataba wake. Sharti la tatu ilikuwa ni katika kuhakikisha basi klabu yoyote ambaye inamhitaji iende pale na kuzungumza kwa ajili ya kufanya uhamisho wa kiungo huyo mshambuliaji na kiungo matata kweli kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa leo zimetoka taarifa nyingine kuhusiana na sakata hilo la Faisal, ambapo inadaiwa kwamba Fei Toto ameshitakiwa na kamati ya nidhamu ya Yanga, na inaelezwa kwamba uongozi wa klabu bingwa ya soka Tanzania bara ya Yanga imemshtaki kwa kamati ya nidhamu ya klabu mchezaji wake Faisal Salum Abdallah kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Wakati huo huo, habari zinaeleza kwamba upande wa mchezaji umeamua kuwasilisha malalamiko yake CAS, na huenda zikapelekwa taarifa kwa klabu ya Yanga kuhusiana na dhamira yao hiyo. Sasa hii imekuja baada ya Faisal Salum kushindwa kupata anachoamini kuwa ni haki yake kutokana tu na maamuzi ya kamati ambayo imeamuliwa kwa mara tatu mfululizo. Faisal amekuwa akiamini kwamba hakuna mkataba wowote ambao hauwezi kuvunjwa, kwa hivyo ana haki ya kupata kila ambacho yeye amekuwa akikiamini kwa maana ya kuvunja mkataba. Sasa ukipita katika hati ya mashtaka yanayomkabili Faisal Salum Abdallah Feitoto mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu yake ya Yanga, inaelezwa kwamba kosa la kwanza ni utoro kazini. Anashtakiwa kwa kosa la kutokaa kambini tangu tarehe 22 Disemba 2022. Shtaka la pili ni matumizi ya lugha yenye kushusha heshima ya klabu, na shtaka la tatu ni kukataa kutii maelekezo halali ya klabu ambayo walimwandikia barua na maelekezo mengine pia ya kutaka arejee kambini baada ya kamati kuamuru na kudai kwamba bado ana mkataba halali na klabu yake hiyo ya soka ya Yanga. Shtaka la nne linadaiwa kuwa ni kufanya vitendo vya hujuma dhidi ya klabu yake ya Yanga, ambapo katika shtaka hilo ukisoma zaidi inaelezwa kwamba Faisal Abdallah akiwa mwajiriwa wa klabu ya soka ya Yanga amekuwa akifanya hujuma kwa klabu kwa kuwachonganisha wachezaji wazawa na wale wa kigeni kwa kutaka kuonesha kuwa wazawa wanaonewa na kwamba yeye kwa kila ambacho amekifanya ni mojawapo ya hatua za kuwakomboa wazawa. Shtaka la tano ni kuanza mazungumzo na kuhamia klabu nyingine wakati mkataba wake bado ukiwa hai. Shtaka la sita ni kukataa kutii maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo inaelezwa kwamba tangu kamati hiyo ilipoamuru mara tatu mfululizo shtaka hilo na kuonesha kuwa bado Faisal ni mchezaji wa Yanga, ilielekeza kwamba arejee kambini, lakini licha ya maelekezo hayo bado hajaripoti hadi hii leo. Na hayo ndiyo mashtaka ambayo klabu ya soka ya Yanga imemshtaki mchezaji wake huyo Faisal Salum Feitoto kwa makosa hayo ambayo sisi tumekueleza hapo. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Dodoma TV ili uweze kufahamu mengi zaidi kuhusu sakata hilo, na tutaendelea kukusogezea hapo. Subscribe basi ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pindi ambapo zinakuwa zimewekwa hapo. Lakini tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Dodoma_TV, hiyo ni kwenye Instagram na Twitter, na kwenye Facebook tunapatikana kwa jina la Dodoma TV.